Niwaombe sana waheshimiwa madiwani, tusimamie wenzetu wakuu wa idara watusaidie tufunge hizi hoja. Kuanzia sasa, kila mwezi mnapokutana kwenye kamati ya fedha, ile finance committee, Mstahiki Meya, moja ya ajenda muingize hoja ya hoja zilizofanyiwa kazi, ili muweze kutrack record hoja gani imefungwa, hoja gani haijafungwa. Kwa kufanya hivyo, tunapofika mwisho wa mwaka tutakuwa hoja nyingi tumezimaliza. Kinachotokea, watu wengi tukishamalizana na mambo ya hoja leo, kitabu hiki kinafungwa, watu wanaendelea na maisha kawaida. CAG akishakuja ndio tunaanza kutafuta hii kitabu. Kwa kuanzia sasa mimi sitaki kuona hoja. Kwa sababu hiyo, Mstahiki Meya, nikuombe kila mwezi mnapokutana kwenye kikao cha kwenye kamati ya fedha, moja ya hoja mkurugenzi alete namna alivyoshughulika na hoja hizi za CAG. Kwa na hakika mwezi wa kwanza mkijadili, ataona haya mkurugenzi atapambana ili mwezi wa pili kuwe kuna hoja ambazo amefunga. Kwa kufanya hivyo, tutajikuta hoja nyingi tutazifunga kwa muda mfupi sana. Nyie ndio mnaosimamia mali za halmashauri, msimamie utekelezaji wa hoja. Hakikisheni mnasimamia ukusanyaji wa mapato mpaka tunapofika tarehe 30 Juni. Nataka halmashauri manispaa yetu iwe imefika 100% ya mapato mliyotaka kukusanya, kwa sababu mlikaa hapa kwenye budget mkaweka maeneo mtakayokusanya, kwa mlijipima, kwa lazima tukusanye. Ingawaje najua manispaa yetu ina uwezo wa kukusanya zaidi ya inachokusanya. Uwezo huo mnao, kwa sababu ambazo nyewe mnazijua, kazi hiyo bado hamjaifanya sawa sawa. Kwa mfano, ushuru wa taka. Ushuru wa taka, mmenunua magari mawili. Haya magari kama hamkusanyi ushuru wa taka hayana maana kwenu nyie, yatakuwa ni hasara. Kwa lazima mweke sheria ndogo, fuatilieni kila mtu kwenye manispaa hii lazima alipie ushuru wa taka, ili tuhakikishe mji wetu unakuwa safi. Na namna bora ya kukusanya fedha ya ushuru wa taka, wale mtakaowapa kazi ya kukusanya muwape percentage, iwe incentive ya wao kukusanya ushuru wa taka. Ni aibu kwamba sisi manispaa yetu iwe chafu. Jingine ni ushuru kwenye masoko, kwenye minada. Mimi kwenye swala la mapato, ni matarajio yangu bajeti ijayo lazima tuhakikishe baadhi ya maeneo yanaongeza fedha zaidi. Kwa mfano kwenye masoko mna vibanda vya halmashauri mnapata 100,000, lakini kibanda cha jirani anapata 250,000. Kwa nini msi standardize? Mnafanyaje? Nendeni mkaulize wengine wanatozwa shilingi ngapi, basi na sisi tuwe tutoze market rate. Hata kama basi hamwendi market rate, kama mwingine analipa 250,000, basi ongezeni nyie angalau mfanye 200,000 ili tuongeze mapato. Mapato jamani, ni swala la kufa na kupona. Lakini kwa nini nasema tuongeze mapato? Tukiongeza mapato, watakao faidi ni wananchi wa manispaa, sababu fedha hizo zinarudi kwenye maendeleo yenu wenyewe, kwenye kata zenu, kwenye mitaa yenu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana, pamoja leo tunakuja kufunga hoja, ujumbe wangu kwenu, lazima tuhangaike na mapato, lazima tuhangaike na mapato hasa ya taka, lakini pia lazima tuhangaike na usafi wa mji wetu.
Tumepitia hizi hoja nyingi zinafungika, ni swala tu la kuweka mkakati. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyotoa maelekezo kwa hoja, nadhani takriban kama hoja 5 6 hapa tumezitolea maelekezo, ziende zikafanyiwe kazi, zipelekwe kwa mkaguzi wetu aziangalie ili tuweze kuzifunga. Mkurugenzi, mimi kwa kweli ninakutaka kwa sababu wewe ni mtendaji mwenzangu, hebu nenda kasimame Hizi unaenda kuziweza.
Tumeona tulikuwa na hoja 40, 22 ni mpya, ambapo kabla kuja hapa zimefutwa hoja 13 zikabaki hoja 9, lakini hoja 18 za zamani na zikafutwa hoja 5 zikabaki hoja 13. Kwa ujumla tulikuwa na hoja 22. Lakini kwa namna ambavyo tumeenda tunaona kwamba tunaweza kufuta zaidi ya hizo kabla ya tarehe 30. Lakini tutajiwekea utaratibu wa kuzifuta zote kabla ya mwaka mwingine wa ukaguzi. Ajenda ya mapato ni ajenda ya kudumu. Na huko tulikotoka na huko tunakoenda tunaendelea kupiga hatua. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa niliposimama leo tuna 108% ya mapato huru. Lakini kidogo tunavutwa na mapato fungwa, tuna 98% ambao pia sio mbaya, mpaka mwisho wa mwezi tutafika 100%. Na juhudi zote hizi ni mashirikiano kati ya madiwani na wataalamu. Yako mapato yanayotoka kwenye kata, yako mapato ya jumla, lakini yote tunasimama, tunaulizana, tunashirikiana na tumewahi mpaka kuunda vikosi kazi vya kwenda kuhakiki namna ya ukusanyaji wa mapato na kutoa mapendekezo namna ya kukusanya. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba halmashauri inafanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato. Lakini kama ulivyoshauri mkuu wa mkoa, mimi tayari nilishaona wakuu wa vitengo wote, wa division wote, kila mmoja ana chanzo anachosimamia, na katika vikao vyao vyote wanatoa taarifa na changamoto na kutafuta namna kutatua changamoto hizi ili ukusanyaji au mapato yetu yapande zaidi.